Ile kabali. Pale utoki.
Kamua.
Kamua. Hii kweli kamua. Ile mpikipiki.
Kamua. Shikamoo.
Marhaba. Hii ndio kazi ambayo mnaijua nyinyi, si ndio? Eh? Yaani ikiwa weekend kwenu nyinyi mnaamka mapema sana. Ila siku za shule nyinyi mnalala mpaka muamshwe. Hebu punguzeni sauti. Eti remote hapa cha ujinga. Kwanza mkiangalia kitu gani sasa hizi? Mshikai.
Yaani
Cha nini?
Usiniulize ya nini. Kumepambazuka sasa hizi. Utajua nyinyi kama mtatafuta sambusa, chapati, mandazi, hiyo ni kazi yenu nyinyi. Usiniulize tena ya nini.
Hiyo haitutoshi.
haitutoshi.
Kwa hiyo mliambiwa kwamba mndani mimi naishi na ATM, si ndio? Leo nimeamka vibaya. Alafu mjue kitu kimoja, nyinyi watoto wa kiume. Na siku zote mtoto wa kiume inabidi apambane. Na kwa hii tabia ambayo mmeonyesha leo, mimi niko ndani nimelala, nyinyi mnanipiga piga kelele hapa. Nyinyi. Nasema vipi? TV nazima na mlango nafunga. Mimi na nyinyi kuona hapa jioni. Na hiyo ndio itakayofanya nyinyi na itakayowatosha.
Mjomba, sasa tu sasa ganaje?
Hebu nendeni msinichanganye sasa hizi. Inuka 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 inuka. Wapumbavu nyinyi. Wewe mje kutafuta za kwenu. Mtoto wa kiume. Pambaneni mjue. Sio tu tunaenda tunarudi tunaenda tunarudi nyinyi mmekaa. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sikia uko nyumbani.
Shakaribia. Nyumba nzuri.
Kweli.
Kweli.
Tumesiara.
Kweli, unaishi na nani?
Ambao unavyoona hivyo yote naishi peke yangu.
Umejitahidi.
Asante, lakini jitihada zangu bila wewe bado.
Kwa nini?
Unajua nini? Mimi ni mtoto wa kiume. Kutoka kwangu asubuhi kurudi kiza. Sasa na nyumba inahitaji pambo. Unaelewa? Nakimaanisha kwa mazingira yote ya usafi, nini kutazama. Na nastahili na nadhani pia kwa pambo yenyewe ni wewe.
Basi sijali. Mimi ndio nishafika.
Karibu sana.
Asante.
Haya, niambie. Najisikia kula nini?
Mimi chochote tu nakula.
Niambie bwana, najisikia kula nini bwana?
Kweli.
Basi sawa, sijui nikakuchukulia.
Sawa.
Jisikie huru.
Sawa.
Remote hiyo, TV ile pale, yani chochote kule. Ujisikie huru, sawa?
Sawa.
Nakuja.
Usielewe sana.
Nakuja bwana. Oh, wow.
Umechelewa.
Oh, sorry. Lakini nadhani sio sana.
Muda wote ulikuwa wapi?
Si unajua viazi foreni. Lakini sio sana bwana. Niambie malkia wako.
Sitaki, muda wote ulikuwa wapi?
Nikwambia nilikuwa sijui viazi foreni nini, lakini nimerudi. Sasa mimi nakuacha wewe, unabidi nikuache hapo uendelee kula. Acha mimi nikajiandae kwanza mali nipate kuoga.
Haya.
Sawa? Kuwa huru, changamka.
Asante sana. Haya.
Shikamoo. Mjomba Mchecheto yupo?
Mchecheto?
Eh.
Mchecheto ni mjomba wenu?
Eh.
Njoni kwanza mkae. Mchecheto ni mjomba wenu?
Eh.
Kwa umekuja kumtembelea?
Sina naishi humu ndani.
Mnaishi humu?
Mm.
Kwa mlikuwa?
Asubuhi alivyotugia jela tukagawane, tumezunguka zunguka jana cha kununua tumerudi.
500?
Eh.
Mchecheto alikupenda 500 asubuhi?
Eh.
Kwa hiyo 500 mmenunua nini?
Hajanunua kitu jana.
Toka asubuhi mpaka sasa mjala kitu.
Eh.
Jesus! Jesus! Hey! Kaeni chini mle viazi.
Mm.
Nyinyi mmetokea wapi?
Kwani wewe unaomba ndio?
Hawa mimi asubuhi wametoka hapa. Nimewapa pesa, nimewambia waende huko. Tunaenda hapa jioni. Sasa hivi saa ngapi hao hapa?
Waende huko waende wapi na watoto wadogo hawa?
Wewe hao unawachukulia wadogo, lakini mimi hao ninavyoishi nao najua mimi.
Kwanza tulia. Wewe niambie kuishi na mtu.
Eh, ndio.
Kwa hiyo umeamua kunidanganya?
Ni sawa nilikwambia kwamba naishi peke yangu.
Kwa hiyo umeamua kunidanganya?
Sikuwa na maana hiyo.
Umeamua kunidanganya.
Kwa nini kudanganya? Mimi sikuwa hata na maana hiyo.
Uko na maana hiyo vipi? Watoto sio unaongea yeye anaishi hapa.
Afu nyinyi msinichekee. Tawaumiza nakwambieni.
Ongea na mimi. Wote tunadanganyana sasa hivi.
Sasa hapa mimi nimekudanganya kitu. Nimekudanganya kitu gani? Mimi sioni hata ambacho nimekudanganya wewe. Ile
Kwa mimi mtoto mdogo.
Nyinyi. Hivyo viazi ni kwa ajili ya mgeni. Sasa iweje mnakula nyinyi? Hamuoni aibu?
Mchecheto, watoto wajae toka asubuhi hawa.
Hawa mimi asubuhi nimeachana nao hapa. Na nimewapa hela kwa ajili ya matumizi yao.
500. 500 anakula nini?
Wamekwambia nimewapa 500. Nyinyi, nimewambia ni 500. Nyinyi, mimi nimewapa 500.
Mchecheto, hebu nyamaza. Yaani bado unaendelea kunidanganya tu. Kwani unaniambia ndani kama uishi na watu?
Nisikize Kidawa. Unajua kuna vitu vingine vinahitaji muda.
Kwa ungeniambia mapema ungeukataa.
Sikuwa na maana hiyo.
Ila
Maana yangu mimi nikueleze lakini kwa utaratibu zaidi.
Kwa utaratibu gani? Wewe umeamua kunidanganya mimi?
Kidawa. Hapana.
Ila
Sijui hata nikwambie nini. Ila ukweli mimi kila kitu nataka nikueleze. Dhahiri ungejua kila kitu.
hiyo kuwashindisha na watoto watu njaa mpaka saa hizi. Toka asubuhi. Mmeshiba? Chukueni hela hapa mkamfuate viazi.
Wewe. Msiite masaa na hela. Nyinyi msiite masaa na hela. Hamjui kabisa hela ni inatafutwa.
Basi.
Naomba nini? Naomba. Wewe kelele. Mbabu. Natetea aibu hapa.
Mchecheto, hebu usiwapige watoto wa watu, tutakuja kuwaua. Mchana washindisha na njaa na sasa bado washindisha na njaa. Hebu chukueni soda hii hapa mnywe.
Wewe hakuna kuwapa soda hapa.
Watoto wa jela hawa.
Sasa hawa wale wasile. We, kanuni na sheria ndani hujui?
Najua.
Kanuni yetu humu ndani kila siku tunasonga ugali,
Yaani unawashindisha watoto watu na njaa. Na sasa bado wanapoteza, nataka kuwaua watoto wa watu.
hawa watoto kusema wafuatishe wewe, kila kitu chako utachukua utawapa.
Watoto wa jela toka asubuhi Mchecheto, lakini
Basi basi, sisi tushakula tushashiba basi.
Tayari hivyo hivyo.
Basi.
Huu ndio wanaume, unaona? Haya ndio maamuzi ya kiume. Na hao ndio mimi nafundisha ujasiri waishi kiume. Ndio hivyo bila kuishi kiume. Wajomba bwana, sogea. Sogea. Sijui nikwambie kitu kimoja Kidawa. Unajua mara ya kwanza nilikusifia na kukuambia kitu kimoja. Mimi bado sijafanyaje? Sijakamilika. Na nikakwambia kabisa nyumba inahitaji nini? Inahitaji pambo. Na nikakuashiria kabisa pambo ni wewe unahitajika huko ndani. Ila sasa Kidawa, kwa mienendo ukisema ufuatishe hawa watoto tabia zao, hautoweza kufika kwa sababu hawa mimi tunawajua. Na ndio maana
Mchecheto, lakini umewashinisha na njaa toka asubuhi watoto.
hawa wanaume, unajua kuna wakati inabidi wao wajifunze kabisa kujua njaa.
Wanaume lakini ni watoto Mchecheto.
Hawana utoto hao, ukiwajua vizuri hao, wewe subiri siku je ukaa humu ndani utawajua. Na utaniambia bwana Mchecheto bwana kweli mimi niliamini wala watu sio watoto ni watu wazima. Hawa watoto waone vipi?
Mjomba, vile viatu vinafanana na vya Anti Tunu.
Anti Tunu?
Viatu vyenu vina vyake vinafanana.
Anti Tunu ndo nani? Kwa Anti Tunu ndo na vitu kama vyangu.
Vinafanana. Kuna siku hapa anakuja anatupikiaga. Baadaye anakaa mpaka hapo ikifika usiku anaondoka.
Unajua nikwambia kitu mtoto mdogo wala hajui anachokisema. Tunu na
Siku nyingine anakujaga hapa anapika analala. Sisi tunalala sebuleni, yeye anaenda kulala naye chumbani. Baadaye yeye anaondoka.
Usisikilize hawa watoto wadogo tu hawa. Hizi kauli zao na maneno yao tu kila siku wanazungumza.
Mchecheto. Asante.
Yao.